Mwendazake Albert Ojwang alikuwa anatarajiwa kurejea Malindi katika kaunti ya Kilifi siku ya Jumatano wiki hii alikokuwa anaishi kabla ya kuondoka kwenda Homa Bay kumwona babake.
Mtazamaji, haya yanajiri baada ya marafiki na hata majirani zake kumtambua marehemu kama mwanablogu ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa mitandaoni.
Mwanahabari wetu Kevin Mutai ana mengi zaidi.
Mwendazake Albert Ojwang alikuwa ni mkazi wa mtaa huu wa Serena, Kisumu Ndogo, eneo la Malindi, mpangaji wa jumba hili la ghorofa tatu na aliishi hapa kwenye ghorofa ya kwanza. Wenyeji hapa wanasema Ojwang aliondoka hapa wiki 3 zilizopita na kufunga safari ya kwenda kwa wazazi, safari iliyogeuka mauti.
Sasa Saturday nilipata missed call yake around saa 8 na nilikuwa niko mbali na simu. Sasa jioni nilipojaribu kumpigia saa 11 simu yake ikawa iko off. Nikapiga mpaka Sunday. Sasa hiyo Sunday nilipompigia babake ndio akanijibu kuwa rafiki yako unampigia simu hawezi pokea simu, yuko mochari.
Ojwang alitambulika sana eneo hili kutokana na umaarufu wake mtandaoni.
He has been a good guy in social media. Albert was one of our bloggers at the political space in Pwani University. And for the whole of that period when Albert was blogging in Pwani University, he had never written anything that insults an opponent.
Alipenda kula na kujivinjari katika eneo hili la burudani, wakazi wakimtaja kama mtu wa watu.
Alikuwa just a guy, eh? Akule, aenjoy na wenzake. He was a fan of Manu. Mi ni fan wa Arsenal, so anytime alikuja tulikuwa especially the whole of this season amewatchia game hapa hivi, so tulikuwa like, hey, Arsenal ndo anaenda hivyo. So he was just a guy mwenye sielewi kumeenda vipi.
I'm a witness of the father struggling to educate the child.
Akiwa nyumbani kabla ya kukumbana na mauti yake, Albert aliwatumia rafiki zake ujumbe huu kwenye mtandao wa kijamii wa WhatsApp akichangisha pesa akiwa mwanakamati kwenye ujenzi wa kanisa la Riwo Baptist huko Kabondo Kasipul.
Which kind of message is this that Albert wrote that is worth his death? Hatuwezi pata. And we have really tried. I'm told that his ex has been deleted. We are really worried, like, why would they rush to delete his ex? Because maybe they know that's where we are going to get the truth.
Wakazi wakitaka uchunguzi thabiti kufanywa na washukiwa wote kutiwa mbaroni. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kilifi.